Mlango wa 10, babu tawafi nisai min ghairi ikhtilatin birrijal. Mlango unaobainisha kutufu kwa wanawake, kuitufu na kuizunguka Al-Kaaba wakifanya ibada ya haji au ibada ya umra, min ghairi ikhtilatin birrijali, pasi na kuchanganyikana na wanaume. An Ibn Jurayj, hadithi ya 10 inasema an Ibn Jurayj, imepokelewa kutoka kwa Ibn Jurayj. Ibn Jurayj ni Abdul Malik, Abdul Malik bin Jurayj. Qala, amesema akhbarani Ata, amenikhabarisha Ata. Ata ni mwalimu wake huyu ambaye ni Ata ibn Abi Rabah. Qala akhbarani Ata, amesema amenikhabarisha Ata, idh mana Ibn Hashim an-nisaa min at-tawafi, pale alipowazuilia mtoto wa Hashim kuwazuilia wanawake min at-tawafi ma'a ar-rijali, kwamba wasitufu pamoja na wanaume. Ibn Hashim zama zake akiwa ni alwali wa mji wa Madina, gavana wa mji wa Madina katika daula al-Umawiyya, akiwa ni gavana wa mji wa Madina pamoja na mji wa Makka. Ibn Hashim mtoto wa Hashim jina lake anaitwa Ibrahim, Ibrahim Ibn Hashim Ibn Ismail, ni wali wa mji wa Madina na ni mjomba wa al-Malik au al-Khalifa Hisham ibn Abd al-Malik bin Marwan. Khalifa huyu Hisham bin Abd al-Malik bin Marwan katika daula al-Umawiya akamteua katika mji wa Madina mtoto wa dada yake huyu hapa ambaye ni Ibn Hashim, Ibrahim Ibn Hashim Ibn Ismail, akiwa ni alwali wa mji wa Madina pamoja na Makka, gavana wake. Alimtawalisha mwaka 106 Hijria, alafu akaja akamtengua mwaka wa 114 Hijria. Kwa hiyo alipokuwa ni alwali huyu Ibn Hashim aliwazuia wanawake wasitufu na wanaume. Qala, akauliza kaifa yamna'uhunna, kwa nini awazuilie wanawake? Waqad tafa nisa'u an-nabii sallallahu alayhi wasallam ma'a ar-rijali, ilhali mbona walitufu wake wa mtume sallallahu alayhi wasallama ambao ni bora kuliko hawa wake wa kawaida, kuliko wanawake waliobakia, na walitufu wake wa mtume sallallahu alayhi wasallam ma'a ar-rijali, pamoja na wanaume. Qultu, nikasema kumuuliza, abada alhijabi au qablu? Swali hili anauliza Abdul Malik bin Jurayj kumuuliza sheikh wake Ata ibn Abi Rabah, abada alhijabi au qablu, walitufu wake wa mtume sallallahu alayhi wasallama pamoja na wanaume baada ya ile aya ya hijabu au kabla? Aya ya hijabu ni aya gani inayokusudiwa hapa? Ni aya ya 53 ya suratul Ahzab. Allah anasema katika hii aya wafundisha adabu Waislamu kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Hii ni sualu istijda. Na kama mtawaomba wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mataan, haja, hitajio lolote, mkawa mnawaomba wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasaluhunna min wara'i hijab, bas waombeni hicho mtakachowaomba, lakini kwa nyuma ya pazia. Kadhalika mtakapokuwa mnawauliza masaili ya kiilmu, muwaulize masaili ya kiilmu wakiwa wako nyuma ya pazia. Kwa hiyo anauliza Abdul Maliki bin Jurayj kumuuliza shekhe wake Ata ibn Abi Rabah, abada alhijabi au qablu, walifanya hayo baada ya aya ya hijabu Au kabla yake. Qala, akajibu Ata, ila amri, ila amri ay la hayati, naam la amri ay la hayati, kana kwamba anaapa kwa uhai wake, na sio kiapo kuapa kwa uhai, lakini wanasema ni katika hali ya msisitizo wa maneno za mazao walikuwa wakiyasema hayo, sio kiapo, kwa kuwa hawaapi isipokuwa kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa sifatu min sifati, kwa sifa miongoni mwa sifa zake. Laqad adraktuhu ba'da alhijabi, hakika mimi nimemdiriki baada ya hijabu. Qultu, nikasema tena kumuuliza, kaifa yukhalitna arrijala, sasa vipi walikuwa wakiwa mtume wakichanganyikana na wanaume? Qal, akasema lam yakunna yukhalitna, hawakuwa wakichanganyikana nao. Kanat Aisha, alikuwa Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha, tatufu hajratan min ar-rijali, hajratan min ar-rijali, akitufu akiwa kando ya wanaume, la tukhaliquhum, hatangamani nao, kwa maana anakuwa fi nahiyatin ba'ida, yuko katika upande wa mbali, min ar-rijal, kutokamana na wanaume, hachanganyikani nao, anajitenga nao huku anafanya tawafu. Kwa hiyo mlango huu umetubainishia kwamba wanawake wanatakiwa watufu kwenye al-Kaaba na wajitahidi kipindi wanatekeleza tawaf wasichanganyikane na wanaume, wajitenge mbali wakiwa peke yao wanafanya tawaf kama walivyofanya wake wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.